Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamd, kwa mara nyingine tunakutana tena katika darasa yetu ya baada al-asr ili kukumbushana majambo mbalimbali yanayohusu dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na jana tulitazama hadithi au mazungumzo ya kisa cha watu watatu, na tukajifunza mengi katika kisa hicho ambacho kwa zaidi ya 90% kilikuwa kinatukumbusha juu ya kushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na kutokufuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Tukasema pia leo tena tutakumbushana kisa kingine tena cha watu watatu, nacho pia ni mazungumzo, ni hadithi pia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili, kutoka katika masimulizi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wakipokea masimulizi ya Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar huyu, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwa hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, bainama thalathatu nafarin yatamashuna akhadhahumul matar, ilitokea kabla watu watatu wakiwa katika matembezi yao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine katika maeneo yao, akhadhahumul matar, wakapatwa na mvua au mvua ikaanza kunyesha, ikawachukua, ikaanza kunyesha mvua. Famalu ila gharin fi jabalin, wakiwa katika matembezi ikabidi waelekee katika pango mojawapo lililoko milimani. Fanhattat ala fami gharihim sakhratun min jabalin, wakiwa wamekaa katika pango lile, ghafla likaporomoka jiwe kubwa mno kutoka juu ya lile jabali ambalo lina pango ndani yake, isivyo bahati likafunika famul jabali, mlango wa kuingilia katika lile jiwe kubwa upango. Faatbaqat alaihim, wakawa wamefunikwa humu ndani, hawawezi kutoka, mvua ishaisha, wala hakuna njia ya kutokea, njia walioingilia haitokeki tena. Faqala ba'dhuhum li ba'd, baadhi ya watu hao wakazungumza mazungumzo haya, undhuru a'malan amaltumuha lillahi saliha, tazameni matendo ambayo mliyafanya kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, salihan, tena katika matendo ambayo ni mema. Fad'u llaha biha la'allahu yufarrijha, Muombe Allah kupitia matendo hayo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuondoshea tabu hii tukuta ndani ya pango hili. Wakubaliana wafanye hivyo, wakaanza. Faqala ahaduhum, akasema mmoja wao, mimi hakika nilikuwa na wazazi wawili, baba na mama, na walikuwa ni wazee mno, hawajiwezi, lakini wananitegemea mimi katika kila jambo, chakula chao, mavazi yao, malazi yao, kila kitu wanitegemea mimi. Wakati huo huo nina watoto wangu, nina mke na watoto, nao ni familia ambayo inanitegemea. Lakini nikajiwekea taratibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, familia yangu haitokula wala kunywa mpaka wazazi wangu wamekula na kunywa. Siku moja nikashughulishwa na shughuli za shamba, nikachelewa kuwapelekea maziwa ambayo ilikuwa desturi ya wazazi wangu, usiku nawapelekea maziwa, ndio kitoweo chao, wanakula hicho na wanalala. Nikakimbilia katika zizi, nikakamua maziwa ya ng'ombe kwa haraka haraka. Desturi yangu niende kwa wazazi kwanza, ndio niende kwa wanangu na familia yangu. Nafika katika mlango wa wazazi wangu, nagonga, siitikiwi, lakini ishara inaonyesha wameshalala fofofo. Nikaona nisiwabughudhi wazazi, washalala, nisiwaamshe, lakini pia nisipeleke hichi chakula waanze kula wanangu kabla ya nani ya wazazi. Nikasimama katika mlango mpaka kukacha, nikakaa chini pale mpaka kumekucha. Asubuhi wanaamka wanikuta mimi niko mlangoni, wakaniambia, kwa nini basi usingetuamsha tu? Au kwa nini usingeenda ukatuletea asubuhi haya maziwa? Akasema, hapana, kosa ni la kwangu mimi, nilichelewa mwenyewe katika shughuli ambazo nilikuwa na uwezo kuziakhirisha. Basi hiyo akapokea yale maziwa wale wazazi, kisha baada ya hapo wale familia yake hapa chakula na kadhalika, manake walala njaa familia yake. Akasema, Allahumma, Mwenyezi Mungu, ikiwa jambo hili nilifanya kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako wewe, kutaka radhi za wazazi wangu wawili, kisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba utondoshee tabu hilo tukuta katika jiwe hili litoke, ili tuweze kuondoka katika eneo hili. Jiwe likafunguka, lakini kiasi tu cha kuona jua lililoko nje, wala mkono hauwezi kupenya wala mtu hawezi kupita. Kwa hali ikawa bado ni tete kwa wao. Mwingine sasa kabidi atawassal naye azungumze, E Mola wangu, mimi nilikuwa kuna binti wa ami yangu, msichana mrembo katika sehemu yetu tunavyoishi, nilimtaka katika jambo la zinaa, lakini kamwe alinikatalia. Kila nikijaribu wapi ananitolea nje, kwa msemo wa sasa. Nikimrubuni kwa hichi wapi, kwa lile wapi. La qadar Allah, katika moja katika misimu kwa kuna njaa kali, na huyu binti akawa pia yeye na baba yangu mdogo wana hali mbaya ya kimaisha, wala hawana chakula. Hamad binti akajileta mwenyewe kwangu. Bahati ya mtende, kila kitu ni thamani katika mtende, majani yake thamani, matunda yake yanaliwa, magogo yake yanajengewa nini. Bahati ya mtende kamdondokea. Kwa hiyo nikamwambia, umekuja bana, na mimi chakula ninacho cha kutosha ndani. Anasimulia. Sema hapa ndiyo opportunity ndio hii sasa, fursa ndio hii. Vijana sema tuache fursa. Haiji never come twice. La nini nasema golden chance, golden chance. Nafasi ya dhahabu haiji mara mbili. Nikamwambia bana, wewe unataka chakula, ombi langu ni lile lile. Ombi langu ni lile lile bana, mimi nakutaka bana katika uchafu wa zina. Wewe ukitaka nipe nikupe, hakuna vya bure. Yule binti kwa unyonge kabidi akubali. Haya, likaanza kufanya sasa litendwe jambo ndio aondoke na chakula yule binti. Kaingia ndani.
Barobaro huyu anajiandaa masuala yake afanye atakavyo. Yule binti yuko ndani tayari. Ile yule barobaro anataka kumvamia yule binti amkumbatie aanze mambo yake ya uchafu. Yule binti akasema, ittaqillah, muogope Mola wako, wala takhutu alkhatama illa bihaqiha, usiivae pete isipokuwa kwa nini? Kwa haki yake. Pete mmeifahamu pete, pete isipokuwa kwa haki yake. Jamaa akarejea nyuma na moja kwa moja yale maneno yakamchoma, akaakhirisha kufanya uchafu wake na akampatia yule binti chakula anachokitaka atakavyo yeye, na akachukua mnyama punda ambebee mpaka huko nyumbani kwao. Kisha huyu bwana akasema, ya Rabbi, ikiwa jambo hili nimelifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba utuondoshee tabu hii na utukuta hapa. Jiwe likafunguka, lakini bado hakuna uwezekano kutoka yeyote katika watu hawa watatu. Akaja mtu wa tatu naye pia azungumze yake. Ya Rabbi, nilikuwa na mfanyakazi nyumbani kwangu, mfanyakazi wa shamba. Katika shamba, sio wa shamba manake yani wajinga, yani wako shambani, yani mazraa, farm, wako shambani, walikuwa wanashughulika na shughuli zao za mashamba yangu, wengine wanashughulika na mifugo yangu. Mmoja katika watu wafanyakazi wangu nikawalipa wote mshahara wao mwisho wa mwezi. Mmoja na mshahara ilikuwa nalipa wote, nalipa mbuzi, na wote nishachagulia mbuzi ni hawa, huyu ni mbuzi wa fulani, huyu wa fulani, wa fulani, ndio mshahara wao baada ya mwisho wa mwezi. Nikawalipa wote, huyu mmoja sikumuona. Nimekaa kwa kipindi kirefu, ule mbuzi niliyomwandaa nimpe ambayo ni haki yake, akazaa, pata watoto, akawa na watoto wenyewe wakazaa mbuzi wengine. Baada ya muda mfupi imepita miaka, anakuja mwenye haki yake, anaambia nimejia haki yangu. Unasemaje matajiri, fanya biashara, usilondoka mwenyewe bwana, nilikwambia uondoke. Wacha mwenyewe bwana, mimi nitakupa, mimi nikuchungie mbuzi wako, nipe basi gharama za kuweza kuhifadhia hii amana yako ya mbuzi. Ndiyo majibu yetu yaliyopo sasa kwenye haki za watu, na ni huona ingekuwa hivyo kwetu sisi. Allah tunusuru katika kuwa na watu aina hiyo. Akamwambia bwana, angalia hawa mbuzi, muona mbuzi huyu na mbuzi wengine hawa zaidi ya 7, wote ni wa kwako hawa. Sasa bwana, mimi mbuzi wangu mshahara wa mbuzi wangu mmoja. Sema ndio ni huyu, lakini amezaa na hawa wote wamezaa kutoka na mbuzi huyu, chukua wote, wala sitochukua hata mbuzi mmoja katika mbuzi hawa. Jamaa naye kwa msemo wa sasa alikuwa kauzwa, akabeba mbuzi wote. Hawajaribiwi. Kama ulikuwa unasema kwa imani dhaifu dhaifu na mjaribu jaribu, imekula kwako. Jamaa akachukua mbuzi wote wale ambao ni haki yake. Allahumma, e Mola wangu, ikiwa hawa ni hawa, ikiwa hili nilifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba utuondoshee tabu hii. Jiwe likafunguka na wakatoka katika pango lao. Ndio kisa cha leo. Tuje sasa katika mafunzo ndani ya kisa hiki. Swali la kwanza mimi na wewe tujiulize, ni tendo gani kubwa uliolifanya kwa ikhlas ambalo ukipata shida utaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo hilo? Tujiulize kila mmoja. Man kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote amataka kukutana Mola wake mlezi na kheri azipate, basi atende matendo yaliyokuwa mema tena kwa ikhlas, asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote kile. Allah anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Aya hii ni aya 186 katika Suratul Baqara, sura ya pili. Aya hii ina faida nyingi. Moja, aya hii iliteremka katikati ya aya za saumu. Aya ya saumu ni aya 183. Inazungumza masuala ya saumu kabla Allah hajamaliza masuala bana, ukitaka si ulipe fidia na nini, saumu hiyo ya Ramadhani. Akachomeka aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watapokuuliza we Muhammad waja wako kuhusu mimi, wanataka majambo yao yafikishe kuhusu mimi, mashtaka yao, maombi yao, mahitaji yao, fa inni qarib, kwa hakika mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia na kujibu maombi ya muombaji, idha da'ani, anaponiomba mimi. Lakini falyastajibu li, kwanza waniitikie mimi yale ambayo nataka nawaamrisha wayafanye, wayafanye kweli. Yale ambayo nawakataza pia wayawache. Waliyu'minu bi, na pia waniamini mimi, wafanye majambo yao kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yarshudun, wakifanya hivyo basi watakuwa ni wenye kuongoka. Jamani, hadithi hii inatufundisha mafunzo makuu mengi, lakini kubwa kwanza ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye ibada kwa ajili ya fulani ya kuone, kwa ajili fulani wakusifie, yani kwa chochote kile katika nini, katika maslaha ya dunia au maslahi ya watu. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi wa billahi wa tallahi, ibada hiyo itakuokoa katika majanga ya dunia na siku ya kiyama kunako adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo misingi. Na ibada haitwi ibada wala haikubaliki mpaka iwe na mambo mawili. Moja, ifanywe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha au kufundisha, lakini pia iwe ni ikhlas, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tujitahidi kutenda mema. Mema ni hazina na akiba ya majanga na mambo mbalimbali yanayotukuta katika maisha yetu ya kila siku. Huenda tunaepushwa na mengi sana na amali tunazozidharau hizi za swala, hizi za swala, au jambo ambalo limsaidia mtu alikuwa na shida, wewe unadharau, kumbe inakusaidia. Na wallahi hatujui ni lipi ambalo litatutia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutuepusha na moto wa Jahannam. Hatuwezi kufahamu. Fanya mema kadri uwezavyo, lakini mtakasie nia Allah subhanahu, kuwa na ikhlas katika mema yako, na huenda mema hayo yatakusaidia siku moja ikawa ni tawassul, kuomba kwa Allah kupitia mema uliyoyafanya. Kisa hichi kinafaa sana na kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ambaye yeye alikuwa na majanga mengi sana. Katoka katika nchi ya Misri kaenda mpaka Madian, kakuta kuna watu wanateka maji hapo pambizoni, kuna mabinti wawili wanashindwa kuteka maji, akawasaidia. Fasaqa lahuma, akawasaidia mabinti hawa wawili, kisha hakuwaomba kitu. Ndio mtihani shekhe tulionao, unamsaidia mtu siku hizi hata gari yako ikikwama shekhe, unakuta watu wako bize shekhe, wanakusaidia bize kweli, leta magogo hapo, leta mawe bwana, tunasukuma bwana, ngoja wamalize shekhe. Ah, sasa brother unatuachaje bwana? Unajua bwana hatuna chakula, washakuwa na njaa tayari. Hatusemi ni vibaya, lakini fanya basi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Weka sehemu ya akiba, sio kila kitu utake nani ujira. Weka kama ni akiba yako ya mema. Nabii Musa alipowasaidia wale mabinti hawana nguvu ya kuweza kufungua ule mfuniko wa kisima, mpaka watu zaidi ya watatu wakae. Musa ana nguvu, akafungua, kafunua kile kisima, akawanyeshelezea mifugo yao, akawaambia nendeni zenu. Hakuomba chochote kile wala kutaka namba zao kama siku hizi. Mnakaa bwana, hivi mnakaa sehemu gani bwana? Maana zamani kwa mnakaa sehemu gani bwana? Miti warembo hapa. Hala kutaka namba zao hakutaka. Thumma tawalla ila dhilli, kisha baada hapo akajitenga katika kivuli akakaa. Alisemaje? Ya Rabbi, e Mola wangu, na kuomba kheri yote kwa niteremshia mimi hapa nilipo, fakir, na ihitaji kheri hiyo.
Anakaa punde si punde, wanakuja mabinti, mmoja anakuja anamwambia, inna abana, baba yetu anakuita, liyajziaka ajra ma saqaita lana, ili akulipe ujira wa kazi uliyotufanyia ya kunyeshelezea mifugo yetu. Matokeo yake Musa anakwenda anakutana na nabii mwingine Shuaib, anapewa kazi katika eneo lile, ajira ya ajira, anapewa ajira, anapewa binti anaozeshwa binti, anapewa na makazi katika eneo lake, eneo lile. Alikuwa ni mgeni, hana baba wala mama wala ndugu wala rafiki. Kwa sababu nini? Ya wema aliyoutenda. Ndugu zanguni, Mtume anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhi talqi, kamwe usidharau wema wowote ule, hata ikiwa wema huo ni kukutana mwenzako kwa uso bashasha tu, ni wema, usiudharau. Ndugu zanguni, jitahidi na mema kwa ikhlas, na huenda iko siku itatusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Ni hazina, wema ni akiba, wanasema Waswahili, wema ni akiba yetu. Insha Allah, darasa ijayo tutaangalia kisa cha watu wa bustani. Kama kuna maswali karibisha maswali, ni visa hivi. Ramadhani inatengeneza visa kidogo ili kuvutavuta mwendo, ili muda wa kupishana vikombe na tende mkononi ufike. Kwa hiyo na mimi nitatumia mfumo huo katika Ramadhani hii biidhnillah. Nitatoa kisa vifupi vifupi ambavyo vipo, na kisa cha kijacho itakuwa ni Qur'ania, kutoka ndani ya Qur'an, kisa cha watu wa bustani. Na hao wako watatu kama hawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.